Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Ninawakaribisha niwachambulie yale ambayo yametendeka. Ninafahamika kama Eagle Ezra. Kila ambacho ninawaomba ni kwamba kama unanipata kwa mara ya kwanza, tafadhali piga subscription, kwa sababu hiyo ndiyo njia moja ya kusapoti hichi kituo kifikie watu wengi na taarifa hizi zifikie watu wengi. Mnamo siku ya Ijumaa tarehe 31 Oktoba mwaka 2025, Watanzania kwa siku ya tatu mfululizo walielekea barabarani kuandamana kupinga uchaguzi ambao uliweza kuandaliwa siku ya Jumatano tarehe 29. Maandamano haya yaliweza kutendeka katika mitaa mingi sana ya Tanzania, mahala ambapo Watanzania wamekataa katakata kwamba hawatakubali uchaguzi wa siku ya Jumatano kwa sababu ule uchaguzi uliweza kuwatenga viongozi wengine kutoka upinzani ambao na wao wangekuwa kwenye debe. So wanasema Samia amekuwa dikteta kwa kuweza kugombea kiti cha urais yeye peke yake, huku akiwa amewafungia wagombea kutoka upinzani. Taarifa za kushtusha ni hizi, wapenzi watazamaji. Intaneti au ukipenda mtandao umeweza kufungwa kwa siku ya tatu Tanzania, kitu ambacho kimefanya kuwa ngumu kupata taarifa za watu ambao wameweza kufariki, watu ambao wameweza kuumia na watu ambao wameweza kupata majeraha. Unajua, kipindi ambapo kuna intaneti, at least usambazaji wa taarifa unakuwa haraka sana. Kipindi ambapo wameweza kuminya intaneti na kuweza kufungia intaneti, inakuwa vigumu sana kupata taarifa na kukonfirm taarifa za wale ambao wameweza kufariki, wale ambao wameweza kupata majeraha na wale ambao wameweza kuumizwa, haswa kipindi hichi ambacho serikali ya Tanzania imeweza kuongeza muda wa kafyu au makataa ya kutotoka nje. Shirika la Umoja wa Kimataifa, ukipenda United Nations, waliweza kuwataka mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kujitokeza na kukataa katakata unyama ambao unaendelezwa Tanzania, kwa sababu katika ripoti ambayo iliweza kutolewa na United Nations iliweza kusema hivi, nikiwanukuu kwa lugha ya Kimombo: "We are alarmed by the deaths and injuries that have occurred in the ongoing election-related protest in Tanzania. Reports we have received indicate at least 50 people were killed." United Nations ikaweza kuzungumza. Lakini kitu ambacho kimenikasirisha zaidi, habari mbaya zaidi kutoka Tanzania ni kwamba internet imefungwa na hakuna njia ambayo unaweza ukakonifamu ni watu wangapi ambao wamefariki. Na hiyo ndio furaha ya dikteta Samia. Kipindi ambapo alifunga intaneti, alitaka Umoja wa Kimataifa pamoja na mataifa ya rubaa za kimataifa wasijue unyama ambao unaendelea Tanzania.
Jambo ambalo ni baya zaidi ni kwamba hospitali za Tanzania zimekataa kutoa taarifa kwa wanahabari au kwa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kuhusu ni wangapi ambao wameaga dunia au ni wangapi ambao wameweza kuumizwa tangia maandamano yalipoanza Tanzania. Ni jambo ambalo ni mbaya zaidi, mahala ambapo unapata kwamba serikali ya Dikteta Samia inakataza hospitali za Tanzania zisitoe taarifa kamili au taarifa kwa wanahabari, kwa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kuhusu ni wangapi ambao wameweza kupelekwa hospitalini ili kupokea matibabu maybe kutoka kwa majeraha ya maandamano ambayo yaliweza kuanza siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Wanahabari sisi tunapata wakati mgumu sana kipindi ambapo tunafuatilia taarifa, kwa sababu kipindi ambapo maybe maafa ama watu ambao wamefariki wamepatikana kwa barabara, huwa wanapelekwa kwenye hifadhi za wafu, ama wanapelekwa wale ambao wamepatikana na majeraha wanapelekwa kwenye hospitali. Na kipindi ambapo mtu amepelekwa hospitali lazima aweze kusajiliwa na taarifa ziandikwe kwamba alipatikana maybe kwa njia akiwa na maumivu, au wale ambao wamepelekwa mochari lazima taarifa ziweze kuandikwa kwamba hao walipatikana kwa njia wakiwa na majeraha ya risasi, majeraha maybe ya bomu za kutoa machozi. Lakini sasa cha kushangaza, hospitali kutoka Tanzania zimefuata amri kutoka kwa serikali ya kiudikteta ya Tanzania na zimekataa kutoa taarifa kuhusu wale ambao wameweza kuumizwa, ni wangapi ambao wameweza kufikishwa hospitalini kupokea huduma ya kwanza au ukipenda matibabu ya dharura. Cha kushangaza zaidi ni kwamba serikali ya Dikteta Samia inataka kufunika maandamano ambayo yanaendelea Tanzania yasijulikane. Na hii serikali ya Dikteta Samia inataka kufunga taarifa kuhusu wale ambao wameumia na wale ambao wamefariki. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Hizo ni taarifa za kushtua kutoka Tanzania. Yaani serikali inaamua kuzuia hospitali zisitoe taarifa za kikweli, ni watu wangapi ambao wameenda pale kupata matibabu, ni wangapi ambao wameweza kupata majeraha, ni wangapi ambao wameweza kufariki. Vile vile serikali imekataa kuwaruhusu wanahabari wa kimataifa kuingia Tanzania kwenda kukusanya taarifa kuhusiana na madhira ambayo yanaendelea Tanzania. Huu ni udikteta wa kiunyama. Baya zaidi, Dikteta Samia amefunga intaneti. Sasa usambazaji wa taarifa ni vigumu, ni jambo la kusikitisha sana. Samia kipindi ambapo alichukua uongozi mwaka 2021, yeye kama rais wa kwanza Tanzania mwanamke baada ya John Pombe Magufuli kufariki, alisifiwa sana na wananchi wa Tanzania kwamba yeye ni mchapakazi, yeye ni mwema, pasipojua ama hawakujua yale ambayo yalikuwa yanawategea.
Kumbe alikuwa ni mnyama ambaye alikuwa amejifunga ngozi ya kondoo. Kumbe alikuwa ni dikteta mwenye alikuwa amejifunika ngozi ya kondoo. Sasa hivi karakta zake, tabia zake zimeweza kuonekana wazi. Watu wengi wameuawa Tanzania, lakini anaficha taarifa sisitolewe kwamba ni watu wangapi ambao wamefariki. Namba 2, watu wengi wameumizwa Tanzania, anakataza hospitali sisiseme ni watu wangapi ambao wameaga dunia au wameumizwa. Mpaka sasa hivi cha kushangaza ni kwamba serikali ya Bi Suluhu imekimya, haijaweza kutoa taarifa zozote. Vile vile United Nations imeweza kuomba Samia kumwachilia Tundu Lissu. Wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi ili tuweze kuendelea kupata yale ambayo yametendeka zaidi. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Zidi kupiga subscription. Asante sana.